Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusu umuhimu wa kuchinja udhiya. Kwa hakika kuchinja ni ibada, na ni ibada ambayo inaonyesha utiifu wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye aliyetuamrisha tufanye ibada hii, kama alivyotuambia fasalli lirabbika wanhar, tuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuchinje. Kwa hiyo pale tunapochinja, maana yake tumekubali utiifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifuata amri yake. Lakini pia kuchinja kunatukumbusha namna gani nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyokubali kuitii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa amchinje mtoto wake, na mtoto mwenyewe ambaye ni Ismaili alayhi salam alipokubali kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na utiifu kwa baba yake kwa kukubali kuchinjwa. Mimi na wewe tumeambiwa tuwachinje wanyama. Je, tungeambiwa tuchinje watoto wetu tungekuwaje ikiwa leo jambo la kuchinja wanyama sisi tunakuwa wazito? Tuchinjeni ili kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yake ni makubwa. Nabillahi Ibrahim alipoambiwa amchinje mtoto wake na akawa amekubali mpaka amefikia kwamba sasa anataka kumchinja mtoto wake, Allah subhanahu wa ta'ala alimtangazia akamwambia, imeshatimia ndoto yako na sasa tutakupa fidia. Akaletewa kondoo kwa ajili ya kumchinja, na ndipo sisi mpaka leo tunachinja wanyama hawa. Kitendo hiki cha kuchinja hakimaanishi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya hawa wanyama, wala Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya hii nyama, kama anavyotuambia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, lan yanala Allah luhumuha wala dimauha. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya nyama hizo wala hana haja ya hiyo damu, walakin yanaluhu attaqwa minkum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuona takwa yetu kwamba namna gani tunatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe muumini mwenzangu, tuhakikishe ya kwamba tumechinja, na tunaweza tukachinja kuanzia baada ya swala ya Idi ya Adha, tukachinja siku ile ya mwezi 10 au 11 au 12 au 13. Siku zote hizi zinaruhusiwa mtu kuchinja. Na wanyama ambao tunatakiwa tuchinje ni kondoo ambaye ametimia miezi 6, au mbuzi ambaye ametimia mwaka, au ng'ombe aliyetimia miaka 2, au ngamia aliyetimia miaka 5. Mbuzi na kondoo ni mnyama ambao anatosheleza kwa ajili ya familia moja tu, lakini ng'ombe familia 7 na ngamia familia 7. Na wanyama hawa tunaochinja hatutakiwi kutafuta wanyama ambao wamekonda, wana maradhi, wana vilema, hawaoni na mfano wa hivyo. Tunatakiwa tuchinje kitu kilichokuwa kizuri, kama ambavyo tumeambiwa inna Allaha jamilu yuhibbu jamal. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na anapenda vilivyokuwa vizuri. Kwa hivyo tuchinjeni katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo makubwa tutakwenda kuyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukumbuke Ummu Salama radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akitueleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, idha raaitum hilalan dhilhijja, yule atakayeona mwezi mwandamo wa Dhilhijja, yani mwezi ukishakuwa umeandama ukauona kwamba mwezi umeandama, wa arada ahadukum an yudhahiya, na akawa mmoja wenu anaweka nia anataka kuchinja, faliyumsik an shahri wa dhfari, basi mtu huyu asije akanyoa nywele zake wala asije akakata kucha zake. Yoyote ambaye atakuwa ameweka azma ya kuchinja, kuanzia mwezi ukishaandama tu ile magharibi, usije ukanyoa nywele zako za aina yoyote, wala usije ukakata kucha yako. Hii ndiyo sunna, kwa sababu tunaiga yale yanayofanywa na watu waliokuwa kule hija. Lakini pia ikiwa wewe unachinja kichinjo chako na unaye mtu wako ambaye unajua huyu mtu wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, huyu hana uwezo, maskini anatamani, unayo nafasi ya kumwombea kwa Allah, kumwekea nia kwa kile kichinjo chako, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaeleza Jabir radhiallahu anhu katika hadithi yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akichinja udhiya alisema hivi: Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, hadha anni, Hiki kichinjo ni kwa ajili yangu mimi, wa an lam yadhha min ummati, na yule ambaye hakuweza kuchinja katika ummati wangu. Kwa hiyo pia wewe ukiwa una mtu wako, rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako ambaye unajua hawezi kuchinja, hana uwezo, mwekeni Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri, atamlipa yeye. Tusipende sana kupewa nyama, kwenda kuomba nyama, tupende sana kuchinja. Wengine wanao uwezo wa kuchinja, lakini wanakimbilia kwenda kuomba nyama. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ya Bi Aisha ametueleza akatuambia, kulu, kuleni ile nyama, waadkhiru, na wekeni akiba pia mwaruhusiwa, watasaddaku, na tuoni sadaka. Kwa hivyo ile nyama mtu anaruhusiwa kula na anaruhusiwa kuweka kama ni nyingi, akachukua nyingine akaiweka akiba na nyingine akaitoa sadaka. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuchinja na atukubalie matendo yetu hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala wale wasiokuwa na uwezo awawezeshe nao waweze kuchinja na awalipe kwa nia zao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.